Tattaqun, ili mpate kuwacha Mungu kwa matarajio makubwa. Ilivyotakiwa tuwe Waislamu baada ya kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulitakiwa tuwe na mabadiliko makubwa, kwa sababu tumetakharaj katika jamia, tumeenda ku graduate katika chuo kikuu cha kujifunza maadili, cha kujifunza tabia njema, cha kujifunza namna gani ya kuishi. Alokuwa tajiri alitambua maskini anaishi vipi kupitia Ramadhani. Lakini Waislamu ikiwa leo kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umemalizika na sisi ikawa tumemaliza ibada zetu, basi tutarajia kupata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa hatujafaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu hatukufikia lengo la ucha Mungu. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala upeo wa kumcha, wala yasije kukufikieni mauti mkaondoka katika ulimwengu. Yakikufikieni mauti, basi muondoke katika ulimwengu hali ya kuwa mmekufa ndani ya Uislamu. Nini kitakachotufanya sisi tufe ndani ya Uislamu? Ni kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tulitoa sadaka, tulisimama qiyamul layl, tuliwasaidia maskini, tuliwasaidia mayatima, tuliwasaidia wajane, tulifanya mengi mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa haya yatakiwa kuwa mwendelezo wa maisha yetu, tusirudi nyuma, kwa sababu Ramadhani itarudi tena. Vipi mimi na wewe tutafika tena Ramadhani inayokuja? Twatakiwa kujilaumu kumalizika kwa Ramadhani, kwa sababu hatujui Ramadhani inayokuja sisi tutafika, tutakuwepo tena katika hii ardhi. Ya ayuhan nas, enyi watu, taqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Allah anahimiza ucha Mungu kila sehemu, na tumetoka katika mwezi wa kujengeka sisi na ucha Mungu. Leo misikiti imeshapungua kusali basi, leo ibada nyingi zimeshapungua, Ramadhani imemalizika. Waislamu, tukifanya hivi tutapata hasara, tukifanya hivi itakuwa minal khasirina, ni wenye kupata hasara, hatukufaidika na matunda ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulitakiwa Waislamu tuwe na istiqama hapa tulipopapata na hapa tunapotoka napo tuendelee napo, kwa sababu la tadri nafsum madha taksibu ghada wala tadri nafsum bi ayi ardhin tamut. Hakuna nafsi inatambua kesho itafanya kitu gani. Hakuna anatambua kesho atafika. Hakuna anatambua kama mimi nitatoka hapa msikitini leo nikiwa bado nipo hai. La tadri nafsum madha taksibu ghada, nafsi haitambui kesho itafanya jambo gani, wala nafsi haitambui itakufa wapi, itakufa muda gani, itakufa katika hali gani. Ikiwa hujui siku gani utaondoka katika ulimwengu, hutambui sehemu gani utaondoka, Hutambui utaondoka katika hali gani. Huu ucha Mungu, hizi ibada ambazo tumeondoka nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuendelee kushikamana nazo, tuendelee kushikamana nazo. Ukitufika tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuseme alhamdulillah, Allah akatukufikisha tena kwa mara nyingine. Lakini Muislamu ikiwa hujafika tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa wewe umefanya mwendelezo katika Ramadhani hii, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekuweka katika sehemu nzuri, sehemu salama, kwa sababu hujabadilika, bado upo na ucha Mungu wako. Watukufu wa Kiislamu, twatakiwa kuwa na istiqama. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul janna khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wanaosema kusema Mola wetu sisi ni Allah. Tunaitakidi na kusema kwamba Mola wetu ni Allah. Tumetekeleza nguzo katika nguzo za Kiislamu. Thumma istaqamu, kisha hawa wakawa na istiqama, wakawa na msimamo. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatopata hofu hawa wala hawatopata huzuni. Kwa nini wasipate hofu na huzuni? Kwa sababu wana msimamo. Tumetoka katika ucha Mungu, tutaendelea katika ucha Mungu, tuendelee katika ucha Mungu, tunakufa tukiwa wacha Mungu, tunaingizwa peponi kwa sababu ya kuwa na istiqama, kuwa na msimamo. Watu wenye sifa hizi za kuwa na msimamo, Allah anasema ulaika ashabul janna, hao ndo watu wa peponi. Kwa nini tusikubali kuwa watu wa peponi? Na Allah ashatuonesha njia hii. Mkiwa katika tabia hizi, mkiwa katika hali hii, mtakuwa nyi watu wa peponi. Tunaanza kujijua si watu wa peponi hata hatujafa. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Tena umo peponi, khalidina fiha, watakaa ndani ya hiyo pepo. Jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo hayo kwa yale waliokuwa wanayafanya. Waislamu twatakiwa kuwa na istiqama, kuwa na msimamo kutokamana na ibada tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wako waliojizuia na zinaa, waliojizuia na dhulma, waliojizuia na wizi, waliojizuia kusema uongo, waliojizuia kusengenya, waliojizuia na kila lilokuwa baya, kwa sababu tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wako waliojizuia hata kuvuta sigara, alijizuia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inamalizika Ramadhani, anasogeza, anasahau kwamba ni madhara katika afya yake, anasahau kwamba ni tatizo kwake. Kwa nini Waislamu yale tuliojizuia nayo tusiendelee kujizuia hadi kufa kwetu? Tumeomba istighfari, tumeomba tauba kwa Allah, tumefanya tauba, tumefanya istighfari kwa wingi. Kwa nini tuharibu ibada zetu? Kwa nini tusiwe na istiqama? Yakatufika mauti ikawa tupo wacha Mungu tukaingia peponi. Waislamu, yatupasa sote tushikamane pamoja katika familia zetu, katika jamii zetu, sote tuwe wenye kukatazana mema, wenye kukatazana mabaya na kuamrishana mambo mema. Tukatazane mambo mabaya, tuamrishane mambo mema, ili kuuchunga na kuujenga ucha Mungu.
Tuliopata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Balighu anni walau biaya, kila mmoja atakiwa kufikisha, hata kama ni aya moja, hata kama ni neno moja ulilonalo. Kaa na familia yako, kaa na watoto wako, kaa na ndugu zako, waeleze tulichokipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusije kukiharibu. Hatujui tutaondoka lini katika dunia. Tulikuwa nao wengi wenzetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wametangulia mbele ya haki. Walitaraji na wao watamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakula nao ili pamoja, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kawahitaji, umefika muda wao, wameondoka katika dunia. Na tutarajie tena itafika Ramadhani nyingine, tutakuwa wengine hatunao tena, wengine itakuwa tumeshaondoka katika ulimwengu, tumeelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo fursa. Ad-dunya saa, hii dunia ni ndogo sana Waislamu. Dunia tupo katika muda mchache sana wa kuishi katika dunia. Tafakari ndugu yangu Muislamu, kaa siku moja upange historia yako ya maisha yako tangia kuzaliwa kwako mpaka ulipofikia sasa. Uanze kusoma kwako, tangia kulelewa kwako, kusoma kwako, mpaka kufanya kazi kwako. Uangalie mambo pita. Hemu hesabu ndugu yangu Muislamu, hiyo historia yako yote ya miaka yako yote 80 au 30 au 20 au 50 ulioishi katika dunia, kuihadithia na kuiangalia namna matokeo uliyoyafanya, yatafika siku moja hujamaliza kuyahadithia. Waislamu, hata masaa 5 au masaa 3 hayafiki kushamaliza historia yako yote. Haya ndo maisha. Maisha ni mafupi, maisha ni mafupi sana, na urefu wa maisha ni siku ambayo utaondoka katika ulimwengu ukaelekea kwa Mola wako. Hapo ndio sasa maisha yatakuwa endelevu, yatakuwa maisha yanaenda na kuenda na kuenda, lakini duniani Waislamu tutaondoka, lazima tukalipwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale tuliyofanya katika ulimwengu. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Kila mmoja atakufa, kila mmoja ataondoka katika dunia, sote tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twatakiwa tukirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala turudi tukiwa salama, turudi tukiwa sisi tunapokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tumetoharika, tukiwa tuko safi kabisa, ili Allah atuweke sehemu salama, tuingize katika pepo. Watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana kuufanyia kazi na kuzifanyia kazi ibada ambazo tumezitekeleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiharibu ucha Mungu wetu, tuendelee nao, tusirudie mabaya yetu tuliyokuyafanya. Tumepata mafunzo, tumejifunza. Ndugu yangu uliokuwa unatumia ulevi, usirudie tena. Ndugu yangu uliokuwa unafanya zinaa, usirudie tena. Tumepata mafunzo makubwa. Wakati tumepata mafunzo, tutakiwa kuyafanyia kazi na sio kurudi nyuma. Tujitahidi sana katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo, atutakabalie saumu zetu, atufutie madhambi yetu, tuende kwake tukiwa salama. Waislamu pia tunakumbushana ibada ya sita Shawwal bado inaendelea mpaka kumalizika kwa mwezi huu wa Shawwal.
Kwa hiyo Waislamu tusidharau hizi siku sita. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atuepushe na kila la shari, atuzidishie amani katika nchi yetu birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'ilil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ittaqullah wattaqu yawma alladhi tuhsharuna fihi ila Allah fawjan taqifuna bayna yaday Allah saffan saffa wa taqra'una alkitaba harfan harfa wa tusaluna amma amiltum sirran wa jahra thumma yusaqu almuttaquna ila aljannati wafdan wafda wa yusaqu almujrimuna ila jahannama wirdan wirda. Af'alukum min Allah wa'dun wa wa'id. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.